Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Naitwa Mary Stafford Matovolwa, ni mtafiti kitengo cha mbegu na nafanya kazi na mtafiti mkuu wa mbegu za asili katika kituo cha World Vegetable Center. Niliamua kuwa mtafiti kwa sababu ni moja ya ndoto yangu. Nilishawahi kufanya kazi hapa kama mwanafunzi mwaka 2015 na baada ya kufanya kazi hapa nikatamani kuwa mmoja wa watafiti wa hapa. Na namshukuru Mungu pia nikafanikiwa kuwa mtafiti katika kuziboresha mboga za asili. Kuna umuhimu sana kuziboresha mboga za asili kwa sababu ya kwanza zina uwezo mkubwa sana wa kustahimili magonjwa, lakini pia zina virutubisho vingi sana. Na kwa sababu watu wengi hawafahamu, wameamua kuhamia kwenye kilimo cha kisasa, kuna baadhi ya virutubisho ambavyo wanavikosa kwenye hizi mboga za asili. Kwa hiyo tunaziboresha ili ziweze kuwapa wao faida. Mchicha una virutubisho vingi sana kwa upande wa mbegu kuliko majani, lakini majani pia yana faida nyingi. Lakini sisi tunachokifanya ni kuziboresha hizi mboga zikampe mkulima faida, lakini pia zikamfanya aondokane na changamoto ya kukosa virutubisho. Kwa Kiingereza kinaitwa malnutrition. Mpaka sasa hivi tumefanya tafiti mbalimbali sana sana kwenye upande wa mchicha na ngogwe. Kwenye upande wa mchicha tumefanikiwa kupata aina 11 ambazo zote ziko sokoni, lakini 5 zilikuwa za zamani, 4 zimekuwa mpya, tumezitoa muda si mrefu, zina kama mwaka mmoja, lakini kuna moja ambayo tumetoa miaka 3 iliyopita, lakini inafanya vizuri nchi za jirani. Na pia tuna aina 2 za ngogwe ambazo zinafanya vizuri, ambazo ni DB3 na Tengeru White. Na tuna aina 3 ambazo zipo bado kwenye mchakato, lakini sisi tumeshazifanyia kazi, lakini tunasubiria serikali watupe kibali za kufanya kwamba ziwe aina maalum kwa ajili ya Tanzania. Lakini tuna aina zingine ambazo bado tunazifanyia mchakato ambazo tunazitoa kila mwaka. Tafiti zetu zinawasaidia wakulima kuboresha kilimo chao na lishe, na ni moja ya ajenda yetu kama World Vegetable Center kwa ajili ya kumfanya mkulima alime kilimo ambacho kitampa tija, lakini pia kumuongezea virutubisho. Tunachokifanya, tunatengeneza aina nzuri sana za tunaziboresha aina nzuri sana za mboga za asili ambazo zitamfanya mkulima asipate hasara, kwamba zina uwezo wa kustahimili magonjwa, zinaweza kuzaa sana, lakini pia zitamuongezea virutubisho kwamba anapolima aina zetu hapati hasara. Na pia uzuri wa mbegu ambazo tunazifanya sisi ni mbegu za mkulima. Akishaweza kupata aina mbegu yetu, harudi tena shamba, harudi tena dukani, anaweza kuzizalisha yeye mwenyewe.